Mtazame Mika Chavala, halafu nitakwambia kwa nini nimekuletea video hii.
Haleluya, huko ushuhuda mzito. Ni mambo magumu.
Namshukuru sana Mungu kwa kunipa neema siku ya leo kuja kushuhudia. Lakini pia namshukuru baba na mama. Asante baba. Neno la Mungu linasema katika Zaburi 23:3 na 4, anasema huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Baba yetu ametufundisha kwamba tunaposoma maandiko lazima tuangalie mistari ya juu. Sasa ukisoma ule mstari wa 4, naam nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mara nyingine unawaza kama Mungu ameniacha. Lakini ukiangalia mstari wa 3 anasema uniwisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki. Kumbe ile bonde la uvuli wa mauti, ile njia ya bonde la uvuli wa mauti ni njia za haki za Mungu. Kwa hiyo jangwa ni zuri sana kama Mungu akiwa na wewe. Namshukuru Mungu amenipa uhai. Sitaenda kwenye details nyingi sana, lakini niko hai. Kama siku ya nimetoka likizo, nilikuwa nipo likizo, na hii ni episode ya 3 ya ushuhuda. Mungu amenipa neema tokea siku ya tarehe 29 ambapo nikawa kama sifahamiki nilipo. Ilikuwa ni siku ngumu kidogo tarehe 29 na tarehe 30 siku ya pili. Siku ya tatu nikawa ni kama Mungu amenitia nguvu, kwa hiyo nikaanza kuomba kwa sababu ile hali nilikuwa sijaikubali bado. Kwa hiyo nikaanza kuomba na nikaikubali ile hali. Siku ya tatu wakati naomba, moyo wangu ulikuwa upo chini sana na huzunika sana. Niko peke yangu kwenye chumba kimoja hivi. Nimekaa kama hapa, mbele yangu kuna siti nyingine. Kwa hiyo nikawa nimekaa na tafakari, naangalia juu. Wakati naangalia juu, ghafla nikamwona baba amekaa pembeni yangu. Naona na macho yangu ya nyama.
Hallelujah.
Nilikuwa sijalala, nilikuwa naangalia. Nikamwona amekaa pale, afu ananiangalia. Ananiangalia kwa sura, sio sura ya huzuni, sio sura ya ukali, ila ananiangalia kwa sura ya matumaini. Alafu akasema neno moja. Akasema, my son, it is well.
Amen, amen. Mshangilieni Bwana Yesu, this is well.
Yeah, baada ya hapo nikapata amani. Nilipopata amani, basi mambo yakaendelea. Hatimaye tukawa tumeshafika eneo la likizo ambalo nilikuwa nimefika. Namshukuru Mungu, Mungu amekuwa ni mwema sana. Mimi toka nimeingia kule sikuwahi kuomba maombi ya kwamba Mungu naomba unitoe huku. Lakini nimesahau kidogo, mwanzoni kabisa kabla hichi kitu hakijatokea, baba alihubiri habari ya kujidhabihu. Na nikaamua kuchukua hatua ya kujidhabihu. Na alikuwa anasema sentence moja kubwa sana kwamba huwezi ukaona matokeo kama ukiwa unafanya vitu kwa namna ile ile. Kutoka series ile mzee amehubiri, mimi nikaanza kumwomba Mungu. Na ndio hiyo issue ikanitokea sasa. Na maombi yangu yalikuwa kwamba Mungu, natamani nizijue njia zako, natamani unifundishe njia zako, natamani niwe karibu na wewe. Kwa nimeomba hayo maombi sifahamu, yani nilikuwa sina prayer point. Wiki mbili kabla. Wiki ya kwanza Mungu akawa amenipa neema, nikawa nimefanya tatu kavu. Wiki ya pili nikawa nimefanya tatu kavu tena, alafu nikamalizia wiki. Maombi yalikuwa ni hayo tu. Alafu sasa wiki inayofuata Jumatano ndio yakatokea hayo. Kwa hiyo wakati nipo nimefika kule nilikuwa sina huzuni, kwa sababu nilijua kwamba nipo hapa kwa kusudi. Na namshukuru Mungu. Tumefundishwa kuvuna nafsi, kwa hiyo tumetoka likizo na nafsi 20.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Bwana makofi.
Na hakika Mungu ametukuzwa. Niseme nini? Lakini somo kubwa ambalo nimejifunza ni kwamba what a privilege to serve God. Ni heshima kubwa sana kumtumikia Mungu. Yaani ukichukulia mfano wale wanaomtumikia, kwa mfano rais, jinsi wanavyojisikia. Sasa sisi tunamtumikia Mungu aliye hai ambaye ametuumba na ametutengeneza. Kwa hiyo usichukulie poa kumtumikia Mungu, ni neema kubwa sana. Asante sana baba, asante sana mama kwa maombi makubwa ambayo mmeniombea, kwa sleepless night ambazo mmeomba. Asante kwa ajili ya kanisa, maombi mliyoomba. Asante sana sana sana. Nilisikia na ndio aliyenitia nguvu wakati nipo kule likizo, na nimetoka niko salama, ni mzima kabisa. Hakuna lolote baya lililonipata, hakuna lolote gumu lililonipata, lakini tumetoka na ushindi na tumetoka na nafsi 20. Bwana apewe sifa sana.
Mika Chavala akiwa kanisani kwao kule Dodoma, moyo wake umekuwa ni moyo wa shukurani, moyo wake umekuwa ni moyo wa kupokea. Ameona ni sawa, licha ya kwamba nimepitia changamoto za namna fulani, kwenda kanisani na kumwambia Mungu asante. Moyo wake umekuwa ni moyo wa ibada, moyo wa shukurani. Jifunze kumwambia Mungu asante. Sio kwamba lazima upitie shida ndio umwambie Mungu asante. Hata pumzi ambayo unavuta leo, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante.
The Spirit Show.